St. Luke's Gospel, and beginning with the 24th chapter and the
Katika Injili ya Luka Mtakatifu na kuanzia sura ya 24 na ile ya 30, kifungu cha 31, ama nitasema kifungu cha 30 cha sura ya 24.
31st verse. I say the 30th verse of the 24th chapter. And it came to pass, as he sat at meat with them, and he took bread and blessed it and brake it and gave to them.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, ndipo akatoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa.
And their eyes were opened, and they knew him, and he vanished out of their sight.
Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao.
And they said one to another, Did not our hearts burn within us while he talked with us by the way, and while he opened to us the Scriptures?
Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko?
And may the Lord add his blessing. My text would be, as I would call it tonight, and their eyes were opened, and they knew him.
Na Bwana aongeze baraka zake. Somo langu lingekuwa kama ningeliita usiku wa leo, basi macho yao yalifumbuliwa nao wakamtambua.
Now it's hot, but I wish you would bear just as patiently as you can for just a few moments.
Sasa kuna joto, lakini natamani ungevumilia tu uwezavyo kwa dakika chache tu, nami nitajaribu kuharakisha.
And I'll try to hurry. But now we want to look solemnly at the Word. God's wonderful Word.
Lakini sasa tunataka kuangalia kwa dhati neno la ajabu la Mungu, na tunaomba ya kwamba Mungu kwa njia fulani atayafumbua macho yetu usiku wa leo.
And we are praying that God in some way will open our eyes tonight. If Easter is just the celebration of a historical event, and that alone, then we have a little reason to doubt.
Ikiwa Pasaka ni sherehe tu ya tukio la kihistoria na hilo pekee, basi tuna sababu kidogo ya kuwa na shaka.
We have a little reason to question, because it would be left upon the solemn thought of just taking the Word.
Tuna sababu kidogo ya kuhoji kwa sababu ingeachwa juu ya wazo zito la kuchukua tu neno.
And if Christ hadn't made the promises that He did, then we also just wouldn't have the evidence that we got.
Na kama Kristo hangefanya ahadi alizofanya, basi sisi pia tusingekuwa na ushahidi tulionao.
But our blessed Lord said, while He was here on earth, a little while and the world will see me no more.
Lakini Bwana wetu mbarikiwa alisema alipokuwa hapa duniani, bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena.
Now that word world there comes from the world order, the peoples of the earth.
Sasa neno hilo ulimwengu hapo linatokana na utaratibu wa dunia, watu wa dunia.
The world will see me no more. Yet ye shall see me, for I will be with you, even in you, to the end of the world.
Ulimwengu hautaniona tena, lakini ninyi mtaniona, kwa kuwa nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu, hata ukamilifu wa dahari.
Now, those words are just as true as any of the other words that we have spoken through this week out of the Bible.
Sasa maneno hayo ni ya kweli tu kama maneno mengine yoyote ambayo tumenena kupitia juma hili kutoka kwenye Biblia.
Just as true as any other words in the Bible.
Ni kweli tu kama maneno mengine yoyote katika Biblia.
A little while and the world will see me no more.
Bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena.
They'll never have their eyes open.
Hawatafunguliwa macho yao kamwe.
There's people that's born in the world, not by the will of God, but by their own selfish choice, would not believe him if he was standing right here talking to you tonight.
Kuna watu ambao wamezaliwa ulimwenguni si kwa mapenzi ya Mungu, lakini kwa chaguo lao wenyewe la ubinafsi hawangemwamini kama angalikuwa amesimama papa hapa akizungumza nanyi usiku wa leo.
It's sad to say, but the Bible said that they were born in this world to this condemnation.
Inasikitisha kusema, lakini Biblia ilisema kwamba walizaliwa katika ulimwengu huu kwa hukumu hii.
Jude and about the third verse.
Yuda na yapata aya ya 3.
Now, but to you tonight, who comes out and stands around in the room and packs together in a little hot building like this, you never come just to be seen.
Sasa lakini kwenu usiku wa leo mnaokuja na kusimama chumbani na kukusanyika pamoja katika jengo dogo lenye joto kali namna hii, hamkuja ili tu kuonekana, mmekuja kwa kusudi fulani.
You come for some purpose. And to my opinion, you come with the sincerity of your heart for a closer walk with God.
Na kwa maoni yangu umekuja na unyofu wa moyo wako kwa ajili ya kutembea karibu na Mungu.
To leave away from here tonight a better person than you was when you come in.
Kuondoka hapa usiku wa leo mtu bora kuliko ulivyokuwa ulipoingia.
That's what I prayed as I entered the door tonight.
Hivyo ndivyo nilivyoomba nilipokuwa nikiingia mlangoni usiku wa leo.
Lord, make me a better person when I come out tonight than I am as I go in.
Bwana, nifanye mtu bora zaidi ninapotoka usiku wa leo kuliko nilivyo ninapoingia. Sasa wakati yeye kabla ya kuondoka kwake alitoa matamshi ya namna hii.
Now, before his going away, he made these kind of statements.
Alisema, yeye aniaminiye mimi, Yohana Mtakatifu sura ya 14 kifungu cha 7.
He said, He that believeth on me, St. John 14, chapter 7th verse, he that believeth on me, the works that I do shall he do also.
Yeye aniaminiye mimi, kazi nizifanyazo yeye naye atazifanya pia, nyingi kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba yangu.
More than this shall he do, for I go to my Father. I go and come again.
Ninakwenda na kuja tena.
Now we'll find the works that he did.
Sasa tutapata kazi alizofanya.
The works that he did, he did not claim to be a great person.
Kazi alizofanya hakujidai kuwa mtu mkuu, alikuwa ni mtu mnyenyekevu tu.
He was just a humble man. He didn't speak with any high vocabulary.
Hakuzungumza kwa msamiati wowote wa hali ya juu, alizungumza tu kama mtu wa kawaida.
He just spoke as an ordinary man. He lived among the poor.
Aliishi kati ya maskini.
Mbweha walikuwa na mapango na ndege walikuwa na viota, lakini yeye hakuwa na mahali pa kulaza kichwa chake.
The foxes had dens and the birds had nests, but he didn't have a place to lay his head. He had one garment that was given to him.
Alikuwa na vazi moja alilopewa, lilikuwa limefumwa kote bila mshono ndani yake.
It was wove throughout without a seam in it.
Hiyo ndiyo sababu walilipigia kura.
That's why they gambled for it. Why was that? Because the prophecy of the Old Testament had to be fulfilled.
Kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa sababu unabii wa Agano la Kale ilibidi litimizwe.
They parted my garments and cast lot for my vesture.
Waligawana nguo zangu, wakapigia kura vazi langu.
So they could not split it by the seam.
Kwa hivyo hawakuweza kulipasua kwa mshono, iliwabidi kulipigia kura, na hiyo ilikuwa ni kutimiza unabii wa Agano la Kale.
They had to gamble for it. And that was to fulfill the prophecy of the Old Testament. But we'll notice in just a few moments what did he do.
Lakini tutaona katika dakika chache tu yeye alifanya nini.
And I believe tonight it's the hunger of every one of our hearts.
Nami ninaamini usiku wa leo ni njaa ya kila mmoja wa mioyo yetu,
From the least until the oldest, tonight to see Jesus Christ.
kutoka mdogo kuliko wote hadi aliye na umri mkubwa kuliko wote, usiku wa leo kumuona Yesu Kristo.
It's my heart's desire.
Ni shauku ya moyo wangu.
And why is it if we claim by the Scriptures, the radio's blasted today, the television's put on programs, dramas was said, that he is not here, but he has risen.
Na ni kwa nini ikiwa tunadai kwa maandiko, redio zinaitangaza leo, televisheni zinaweka vipindi, michezo ya kuigiza imesema kwamba hayupo hapa lakini amefufuka.
Well then, if he has risen, the Bible said in Hebrews 13:8, he's the same yesterday, today, and forever.
Vema basi, kama amefufuka, Biblia ilisema katika Waebrania 13:8, yeye ni yule yule jana, leo na hata milele.
Now, here's where it is, folks. That's either the truth or it isn't the truth.
Sasa hapa ndipo ilipo jamani. Hiyo ama ni kweli au si kweli.
If that isn't the truth, then the Bible is false.
Kwamba kama hiyo si kweli, basi Biblia ni ya uongo, halafu maneno ni ya uongo.
And then the words are false. And then we're lost. And there's no resurrection of the dead.
Na basi tumepotea na hakuna ufufuo wa wafu, nasi tunajifanya tu kuamini.
And we are just making believe. But if it is truth, then it's got to vindicate itself.
Lakini kama ni kweli, basi haina budi kujithibitisha yenyewe.
If you say this water is wet, I never seen water before.
Ukisema maji haya ni maji, sijawahi kuona maji hapo awali, ukiyamimina juu yangu na hayaloweshi, basi maneno yako si ya kweli.
You pour it on me and it's not wet, then your words are untrue.
Lakini ikiwa unayamimina juu yangu nayo yanalowesha, basi maneno yako ni kweli.
But if you pour it on me and it is wet, then your words is true. If Christ is the same yesterday, today, and forever, then the Bible's true.
Ikiwa Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, basi Biblia ni kweli.
If He isn't the same yesterday, today, and forever, then it isn't true.
Kama yeye si yule yule jana, leo na hata milele, basi si kweli. Kama maneno ya Mungu si ya kweli, basi Kristo si wa kweli.
If the words of God isn't true, then Christ isn't true.
Basi kama maneno ya Mungu si ya kweli, Mungu si wa kweli.
Then if the words of God isn't true, God isn't true.
Lakini basi ikiwa neno la Mungu ni kweli, basi Biblia ni kweli, Mungu ni wa kweli, Kristo ni wa kweli,
But then if the Word of God is true, then the Bible's true, God's true, Christ is true, and we should be true to the cause.
nasi tunapaswa kuwa waaminifu kwa huduma kweli.
Correct. Now,
Sasa alipokuwa duniani hakudai kuwa mponyaji yeyote mashuhuri.
when he was on earth, he did not claim to be any great healer.
Ni wangapi wanaojua mwana wa Mungu hakuwahi kudai kuwa mponyaji?
How many knows the Son of God never claimed to be a healer?
Kweli kabisa.
Exactly right. He said, I can do nothing of myself, but what I see the Father doing.
Alisema, siwezi kufanya neno mwenyewe ila kile ninachomuona Baba akifanya. Si mimi nifanyaye hizo kazi, alisema, ni Baba akaaye ndani yangu, yeye huzifanya hizo kazi.
It's not me that doeth the works, he said. It's the Father that dwelleth in me, he doeth the work. What kind of works did he do?
Alifanya kazi za aina gani?
We find in the Bible where a fellow by the name of Philip got saved.
Tunaona katika Biblia ambapo jamaa mmoja jina lake Filipo aliokolewa, naye akaenda na kumkuta rafiki Nathanieli huko nyuma, maili 30 nyuma ya mlima.
And he went over and found a friend, Nathanael, way back 30 miles around the mountain. He brought him back to Jesus.
Akamrudisha kwa Yesu, naye alipomkuta alikuwa chini ya mti akiomba.
And when he found him, he was under a tree praying.
Naye akasema, njoo umuone yule tuliyempata, Yesu wa Nazareti, mwana wa Yusufu.
And he said, come see who we found, Jesus of Nazareth, the son of Joseph. He said, could there be any good thing come out of Nazareth?
Akasema, je, kunaweza kuwa na jambo lolote jema kutoka Nazareti?
He said, come and see.
Akasema, njoo uone.
That's the best evidence I know.
Huo ndio ushahidi bora zaidi ni ujuao.
Don't take somebody else's word for it.
Usichukue neno la mtu mwingine kwa ajili yake, njoo ujionee mwenyewe.
Come see for yourself. Said, come and see.
Akasema, njoo uone. Basi alipokuja, Yesu alikuwa amesimama kwenye mstari, labda akiwaombea watu.
And when he come, Jesus was standing in line, perhaps praying for the people.
Ndipo Filipo alipopanda pamoja na Nathanaeli, Yesu alisema, tazama Mwisraeli ambaye hamna hila ndani yake.
And when Philip come up with Nathanael, Jesus said, behold an Israelite in whom there's no guile. He said, when did you know me, Rabbi?
Akasema, ulinijua lini Rabii?
It astonished.
Ilimshangaza.
When knowest thou me?
Umenijulia wapi wewe?
He said, before Philip called you, when you were under the tree, I saw you.
Akasema, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mti nalikuona.
30 miles away through a mountain.
Umbali wa maili 30 kupitia mlima, hata hivyo nilikuona.
Yet I saw you. That showed who he was.
Hiyo ilionyesha yeye alikuwa ni nani.
He was the omnipresent God.
Alikuwa ni Mungu aliye kila mahali, si nabii tu, bali Mungu mwenyewe aliyedhihirishwa katika mwili.
Not just a prophet, but God himself manifested in the flesh. That's the reason he could lay it his life down, take it up again.
Hiyo ndiyo sababu angeweza kuuweka uhai wake chini autwae tena.
Amen. A little woman come out to draw some water one day.
Maskini mwanamke mmoja alitoka kuja kuteka maji siku moja, naye akanena naye na kusema, mwanamke, niletee maji ninywe.
And he spoke to her and said, woman, bring me a drink. She said, it's not customary for you Jews to ask us Samaritans something.
Mwanamke akasema, si desturi kwenu Wayahudi kutuomba sisi wa Samaria kitu kama hicho.
We have no dealings with each other.
Hatuna uhusiano kati yetu.
He said, but if you knew who you were talking to, you'd ask me for a drink.
Yeye akasema, lakini kama ungalijua ni nani ulikuwa ukisema naye, ungeniomba mimi maji unywe.
I'd bring you water, you don't come here to draw.
Ningekuletea maji usije hapa kuteka.
And She said, "The well is deep, sir.
Naye akasema, kisima ni kirefu Bwana, huna chochote cha kuchotea, basi unaweza kupata wapi maji haya?
You have nothing to draw with, and where could you get this water? What was he doing? Contacting her spirit.
Yeye alikuwa akifanya nini?
And when he found what her trouble was, her trouble was that she was living in adultery.
Akiwasiliana na roho yake. Naye alipopata shida yake ilikuwa nini? Shida yake ilikuwa kwamba alikuwa akiishi katika uzinzi.
She had 5 husbands and was living with her sixth one.
Alikuwa na waume watano na alikuwa akiishi na wasita.
And Jesus said to her, "Go get your husband and come here."
Basi Yesu akamwambia, nenda kamuite mume wako na mje hapa.
And she said, "I don't have any husband."
Naye akasema, sina mume yeyote.
He said, "No, you've had 5.
Akasema, hapana, umekuwa na watano na yule unayeishi naye sasa si wako.
And the one that you're now living with is not yours.
Kwa hiyo umesema vema.
So you said, well, look now, the Jew, when Jesus performed that miracle to him, that real staunch Jew, real true Jew, said, "Thou art the Son of God, the King of Israel."
Tazama sasa Myahudi, Yesu alipomfanyia muujiza huo yule Myahudi kweli kweli, Myahudi wa halisi wa kweli, kasema, wewe ni mwana wa Mungu, mfalme wa Israeli.
He knew that them signs were supposed to accompany the Messiah.
Alijua ya kwamba ishara hizo zilipaswa kuandamana na Masihi.
And now here's a Samaritan. When that miracle was done on her, she said, "Sir, I perceive that you are a prophet.
Na sasa huyu hapa Msamaria, wakati muujiza huo ulipofanyika juu yake, alisema, Bwana, naona kwamba wewe ni nabii.
We know that when the Messiah cometh, he'll tell us these things.
Tunajua ya kwamba Masihi atakapokuja, yeye atatuambia mambo haya.
But who are you?"
Lakini wewe ni nani?
He said, "I'm he that speaks to you."
Akasema, mimi ninayesema nawe ndiye.
She left her water pot and ran to the city and said, "Come see a man who told me the things that I done.
Akaacha mtungi wake wa maji, akakimbilia mjini na kusema, njooni muone mtu aliyeniambia mambo niliyofanya.
Isn't this the very Messiah?"
Haimkini huyu kuwa ndiye Masihi?
Certainly.
Hakika. Kupitia maandiko tungeweza kuichukua jinsi yeye alivyofanya mambo ambayo Baba alimuonyesha.
On through the scriptures we could take it. How that he did the things that the Father showed him.
Biblia ilisema kule katika Yohana Mtakatifu walipomhoji kuhusu kwa nini yeye hakuwaponya wale watu wote vilema.
The Bible said over in St. John, when they questioned him about why he didn't heal all those crippled people. And he said, "Verily, verily, I say unto you," St.
Na yeye akasema, amin amin nawaambia, Yohana Mtakatifu 5:19, amin amin nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo yeye amwona Baba analitenda, hilo atenda mwana vile vile.
John 5:19, "Verily, verily, I say unto you, the Son can do nothing in himself, but what he sees the Father doing, that doeth the Son likewise." Now, if Christ has risen from the dead and is among us today, and promised that the same things that he did, that we do also, that's either the truth or it isn't the truth.
Sasa ikiwa Kristo amefufuka kutoka kwa wafu na yuko kati yetu leo, na akaahidi kwamba mambo yale yale aliyofanya kwamba sisi pia tungefanya, hiyo ama ni kweli au si kweli. Biblia ilisema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele.
The Bible said he's the same yesterday, today, and forever. And friends, I'm just happy to know today that I truly, with all that is within me, believe that Jesus Christ is the Son of God.
Na marafiki, nina furaha kujua leo kwamba mimi kweli, pamoja na yote yaliyo ndani yangu, naamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
He was conceived and born immaculate birth.
Alichukuliwa mimba na kuzaliwa, kuzaliwa safi.
He suffered under Pontius Pilate, crucified, died, buried, rose again the third day, and ascended into heaven, and sitting at the right hand of His majesty.
Aliteseka chini ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akafufuka tena siku ya tatu, na akapaa mbinguni, na ameketi mkono wa kuume wa ukuu wake.
And the Holy Spirit is here carrying on the same work that He did when he was here on earth.
Naye Roho Mtakatifu yuko hapa akiendelea na kazi ile ile aliyoifanya alipokuwa hapa duniani.
What a beautiful thought.
Ni wazo zuri jinsi gani!
What a beautiful morning. The first resurrection morning, the first Easter that had ever dawned on the earth.
Ni asubuhi nzuri jinsi gani, asubuhi ya kwanza ya ufufuo, Pasaka ya kwanza ambayo imewahi kupambazuka duniani.
Do you realize that this Easter that we're celebrating of His resurrection is only pointing to a great Easter that's a coming, the hour that He comes from the heaven, and all that are dead in Christ shall rise and go with Him.
Je, unatambua ya kwamba Pasaka hii tunayoadhimisha ya kufufuka kwake inaelekeza tu kwenye Pasaka kuu inayokuja, saa ambayo yeye atakuja kutoka mbinguni, na wote waliokufa katika Kristo watafufuka na kwenda pamoja naye.
We are only looking forward to that great Easter coming.
Tunatazamia tu hiyo Pasaka kuu inayokuja.
And today, how beautiful it is, what a consolation, what a proof we have when the Bible declares it, when His omnipresence declares it, when His healing power declares it, when His great Spirit declares it, when everything in nature declares it, His church declares it, my heart declares it, every born-again man's heart declares it, that Jesus Christ is the Son of God and will come again.
Na leo jinsi ilivyo nzuri, ni faraja iliyoje, ni thibitisho jinsi gani tulilo nalo wakati Biblia inapoitangaza, wakati kuwepo kwake kila mahali kunapotangaza jambo hilo, wakati nguvu zake za uponyaji zinapotangaza jambo hilo, wakati Roho wake mkuu anapotangaza jambo hilo, wakati kila kitu katika maumbile kikitangaza, kanisa lake hulitangaza, moyo wangu hulitangaza, kila moyo wa mtu aliyezaliwa mara ya pili hutangaza ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na atakuja tena, na yeye ni yule yule sasa, jana, leo na hata milele.
And He's the same now, yesterday, today, and forever. Now notice, it was on this beautiful Easter morning
Sasa angalia, ilikuwa kwenye asubuhi hii nzuri ya Pasaka, kulikuwa na uvumi mwingi, mazungumzo.
that been a lot of rumor talk. Some women had come back from the grave and said they saw a vision of angels.
Baadhi ya wanawake walikuwa wamerudi kutoka kaburini na wakasema waliona ono la malaika,
And they supposed it to be a gardener, Mary the mother, for she heard a voice speak behind her and said,
na walidhani ni mtunza bustani, Mariamu mama, kwa maana alisikia sauti ikisema nyuma yake ikisema, unamtafuta nani?
"Who do you seek?"
Na alipogeuka,
And when he turned, she turned and said, "They've taken away my Lord.
aligeuka na kusema, wamemuondoa Bwana wangu, sijui wamemweka wapi.
I don't know where they have laid him.
Kama unajua, niambie alipo, nami nitaenda kumchukua.
If you know, tell me where he's at, and I'll go get him." He turned and said, "Mary."
Akageuka na akasema, Mariamu.
And And she looked at him and she said, "Rabboni," which means master.
Naye akamtazama akasema, Raboni, ambayo inamaanisha mwalimu.
He said, "Don't touch me, for I've not yet ascended, but I will ascend to your Father and to my Father, to my God and to your God.
Akasema, msiniguse, kwa maana sijapaa bado, lakini nitapaa kwenda kwa Baba yenu na kwa Baba yangu, kwa Mungu wangu na kwa Mungu wenu.
But go tell my disciples, I'll meet them in Galilee."
Lakini nendeni mkawaambie wanafunzi wangu, nitakutana nao Galilaya.
How that seemed to be an idle tale of this man that they seen embalmed and he died, buried, and this is the fourth day or the third day since he was dead.
Jinsi hiyo ilivyoonekana kuwa hadithi ya upuuzi ya mtu huyu ambaye walimuona akitiwa dawa na akafa, akazikwa, na hii ilikuwa siku ya nne ama siku ya tatu tangu alipokufa.
Peter got discouraged and wanted to go fishing.
Petro alikuwa amekata tamaa na alitaka kwenda kuvua samaki.
Two of them said, one by the name of Cleopas said, "We'll just go back home to Jerusalem."
Wawili kati yao wakasema, mmoja jina lake Kleopa akasema, tutarudi tu nyumbani Yerusalemu.
And on their road, walking along that morning, when Peter got his fishing line and took off fishing, these two were on the road sad.
Na wakiwa njiani wakitembea asubuhi hiyo, Petro alipochukua kamba yake ya uvuvi na kuondoka kwenda kuvua samaki, wawili hao walikuwa njiani wamehuzunika.
And as they went along the road saying, "Well, I guess life is not worth living.
Nao walipokuwa wakienda njiani wakisema, kweli nadhani maisha hayafai kuishiwa.
Oh, how we believed that he was the Messiah.
Lo, jinsi tulivyoamini ya kwamba yeye alikuwa ndiye Masihi!
How could that man who raised the dead ever stand and let that high priest make fun of him?
Mtu huyo aliyewafufua wafu angewezaje kusimama na kumwacha kuhani huyo mkuu amdhihaki?
How could that man who could see vision after vision ever let a Roman soldier put a rag around his face and hit him on the head and said, "If thou be a prophet, tell us who hit you"?
Ingekuwaje mtu huyo ambaye angeweza kuona ono baada ya ono kumwacha askari wa Kirumi amfunge kitambaa usoni mwake na kumpiga kichwani na kusema, ikiwa wewe ni nabii, tuambie ni nani aliyekupiga?
How could he scream for mercy on the cross, seeing that he could even raise up the dead?
Angewezaje kupiga kelele kuomba rehema msalabani, akiona ya kwamba angeweza hata kuwafufua wafu?
Oh, it was discouraging moment.
Lo, ilikuwa wakati wa kufisha moyo.
And those discouraging times comes to every believer to test you and to try you and to see if you really do believe.
Na nyakati hizo za kufisha moyo zinamfikia kila mwaminio ili kukujaribu na kukujaribu na kuona kama kweli unaamini.
Every son that cometh to God must first be tested, child trained.
Kila mwana anayekuja kwa Mungu lazima kwanza ajaribiwe, afunzwe kitoto.
There will be some of you here tonight, no doubt, will go through that same testing.
Kutakuwa na baadhi yenu hapa usiku wa leo, hapana shaka, watakaopitia majaribio yale yale.
If we should call a prayer line, I have no idea who's got prayer cards.
Kama tukiitisha mstari wa maombi, sijui ni nani walio na kadi za maombi. Hakuna mtu mwingine anayejua.
No one else knows. They were just all shuffled up together and handed to you.
Zote zilichanganywa tu pamoja na kukabidhiwa kwenu.
I'll call from somewhere, wherever's on my mind at the time.
Nitaita kutoka mahali fulani, popote palipo mawazoni mwangu wakati huo.
We can't stand but a few at a time.
Hatuwezi kusimama ila wachache kwa wakati mmoja.
Couple of dozen maybe will pass over the prayer line.
Dazeni kadhaa labda watapita kwenye mstari wa maombi.
All want to come.
Wote wanataka kuja.
You may think that he's passed you by, but he hasn't. He's just testing you.
Unaweza kufikiri kwamba amekupita, lakini hajakupita.
Just seeing if you really will believe him.
Anakujaribu tu, akiona tu kama kweli utamwamini.
The vision doesn't heal. The vision only vindicates his presence.
Ono haliponyi, ono huthibitisha tu uwepo wake.
I was just sitting here looking just now across the audience.
Nilikuwa tu nimeketi hapa nikitazama sasa hivi kote kwenye hadhira, nami naona rafiki yangu Bibi Cox kutoka huko chini Kentucky.
I see a friend of mine, a Mrs. Cox from down Kentucky, had a big cancer on her face a few weeks ago that eat come out around her eye.
Alikuwa na kansa kubwa usoni mwake majuma machache yaliyopita, ilikuwa imekwisha kula kabisa karibu na jicho lake.
She was dying. Mrs.
Alikuwa iwafa.
Wood, my good friend, called me on the phone and was crying, said, "I believe it's going to eat Mother's eye out in a few days."
Bibi Wood, rafiki yangu mwema, alinipigia simu, naye alikuwa analia, akasema, ninaamini itakula jicho la mama kabisa katika siku chache.
The doctor got to tampering with it with some kind of stuff and scattered it.
Daktari alianza kuichezea na aina fulani ya vitu na kuitawanya.
It was in a terrible state.
Ilikuwa katika hali mbaya sana.
Went in and offered a simple little prayer with an anchored faith that it would happen.
Nikaingia na kutoa maombi mafupi rahisi pamoja na imani iliyotiwa nanga ya kwamba ingetendeka. Naye huyu hapa ameketi hapa usiku wa leo, mzima kabisa na mwenye afya.
And here she sits here tonight, perfectly normal and well.
Hakuna hata doa lake lililosalia, yote imeponywa usoni mwake.
Not even a spot of it left. It's all healed up on her face, sitting right here in front of us. Others around with the same thing.
Ameketi papa hapa mbele yetu, wengine karibu wakiwa na kitu kile kile.
Why? It's because Jesus Christ raised from the dead and He lives.
Kwa nini? Ni kwa sababu Yesu Kristo alifufuka kutoka kwa wafu, naye yu hai.
The same one that could touch a leper and said, "I will be thou clean," can touch a cancer and say, "I will be thou clean."
Yule yule aliyeweza kumgusa mwenye ukoma na kusema, ninataka uwe safi, anaweza kugusa kansa na kusema, ninataka uwe safi, kama ni yeye yule jana, leo na hata milele.
If He is the same yesterday, today, and forever.
Na Kleopa na wao walipokuwa wakitembea wamevunjika moyo, walikuwa kwa namna fulani katika mojawapo ya asubuhi hizo zenye huzuni, ikionekana kana kwamba kila jambo linakwenda mrama.
As Cleopas and them walked along discouraged, they were kind of one of those sad mornings, seeming like everything going wrong. And all of a sudden, someone stepped out or become behind them, walked up and caught up with them, and little did they know that that was the Lord Jesus.
Ndipo ghafla mtu fulani akatokea alipokuja nyuma yao, akatembea na kuwafikia. Nao hawakujua kwamba huyo alikuwa ni Bwana Yesu.
He was alive, and many people that loved him didn't know it.
Alikuwa hai, na watu wengi waliompenda hawakujua.
And that's the same as it is today.
Na hiyo ni sawa na ilivyo leo.
There's many people today that love the Lord and don't realize.
Kuna watu wengi leo wanaompenda Bwana nao hawatambui.
You can tell them about it, and yet they can't recognize that He's alive forevermore tonight, that He's here in this church tonight, that He's in the midst of us and will be till He comes in a physical corporate body.
Unaweza kuwaambia juu yake, na hata hivyo hawawezi kutambua ya kwamba yu hai hata milele usiku wa leo, ya kwamba yuko hapa katika kanisa hili usiku wa leo, kwamba yeye yuko katikati yetu na atakuwepo mpaka atakapokuja katika mwili wa kawaida.
I'll never leave thee nor
Sitakuacha wala sitakupungukia.
And as they went along and began to talk along the road, Jesus, I want you to notice the first thing Jesus did went right straight to the Scriptures.
Na walipokuwa wakienda na kuanza kuzungumza njiani, Yesu, nataka uone jambo la kwanza alilofanya Yesu. Alienda moja kwa moja kwenye maandiko.
He said, "Oh, foolish of heart, is it hard for you to believe what the prophet said?
Akasema, ewe mpumbavu wa moyo, ni vigumu kwako kuamini yale waliosema manabii? Kwa maana alikuwa ndiyo kwanza awaulize, mbona mmehuzunika sana?
For he just asked them, why are you so sad? And they said, are you but a stranger?
Nao wakasema, kwani wewe ni mgeni? Hivi hujui ya kuwa Yesu wa Nazareti, yule tuliyemdhania kuwa ndiye Masihi, mkombozi wa Israeli?
Don't you know that Jesus of Nazareth, who we thought to be the Messiah, the deliverer of Israel? Don't you know that this is even the third day since he was crucified, and he was a mighty man in the Word.
Hivi hujui ya kuwa hii ni siku ya tatu tangu asulubiwe? Naye alikuwa ni mtu hodari katika neno, alikuwa nabii hodari, kwa maana miujiza mingi na kadhalika Mungu alifanya kupitia yeye.
He was a mighty prophet because many miracles and things God did by him. And this is the third day.
Na hii ni siku ya tatu, na sasa wamemuua na kumzika, naye alikuwa kaburini.
And now they killed him and buried him. And he's in the grave.
Na baadhi ya wanawake walikuja kwetu na kutuambia kwamba amefufuka kutoka kwa wafu.
And some women come to us and told us that he had risen from the dead.
Nasi tulijua ilikuwa tu ni hadithi ya kipumbavu, kwa hiyo tuko njiani kurudi.
And we know it was just a foolish tale. So we're on our road back. Then when he began to open up the Word. Oh, I love God's eternal Word.
Hapo ndipo alipoanza kulifungua neno.
He began to go to the Scriptures, beginning with Moses.
Lo, ninalipenda neno la milele la Mungu. Akaanza kupitia maandiko kuanzia kwa Musa.
He never left anything uncovered.
Yeye kamwe hakuacha chochote bila kushughulikiwa, alienda moja kwa moja kwenye neno.
He went straight to the Word. And he God sent man. I don't care who he is, he'll stay with God's Word.
Mtu yeyote aliyetumwa na Mungu, sijali yeye ni nani, atadumu na neno la Mungu.
If he doesn't, he's not a true servant of God.
Asipofanya hivyo, yeye si mtumishi wa kweli wa Mungu.
He went right to the Word, and he showed by the Word that Christ was to die, raise again and enter into his glory.
Alienda moja kwa moja kwenye neno, naye alionyesha kwa neno ya kwamba Kristo alipaswa kufa, kufufuka tena na kuingia katika utukufu wake. Sasa, lo, jinsi hapana shaka walizungumza.
Now, oh, how they must have talked. I'd like to have that little few hours talk with him, wouldn't you?
Ningetamani kuwa na mazungumzo hayo ya saa chache naye. Nawe je, njiani unasema, vema ndugu Branham, hakika ningetamani, laiti ningeweza.
Along the road. You say, well, Brother Branham, I sure would. Wish I could. Well, we can have it right now.
Naam, tunaweza kuwa nayo sasa hivi.
That's him talking to you in your heart.
Huyo ni yeye akizungumza na wewe moyoni mwako, hutambui tu.
You just don't recognize it. Now notice, as he drew near the city, evening was coming.
Sasa angalia, alipokuwa akiukaribia mji, jioni ilikuwa inakuja, alionekana kana kwamba anaenda kupita.
He made out like he was going to go on by. He might do that to you too. He might make you think that he's going to go on by, but he won't.
Anaweza kukufanyia hivyo pia. Anaweza kukufanya ufikiri ya kwamba ataendelea, lakini hatapita.
He won't go by. He just wants you to invite him.
Hatapita, anataka tu umwalike yeye.
And they said to him, oh, the day is far spent.
Wakamwambia, lo, siku imeenda sana.
Now don't go on, but please come in and abide with us.
Sasa usiendelee, lakini tafadhali ingia na ukae nasi.
You just give him that kind of an invitation. Find out what will take place.
Wewe mpe tu mwaliko wa namna hiyo uone kitakachotukia.
Said the day is far spent now.
Akasema, siku imeenda sana sasa, njoo ukae nasi.
You come and abide with us. It's towards the evening.
Ni karibu jioni.
Then he turned and went in at the little restaurant, the little inn.
Kisha akageuka na kuingia kwenye mkahawa huo mdogo, nyumba ndogo ya wageni. Huko Ulaya bado wanayo.
And Europe they still have it. You eat and sleep and everything's all paid for in one bill, your hotel.
Unakula na kulala na kila kitu kinalipwa kwa bili moja, hoteli yako.
And when he got inside with them, here's the beautiful part.
Na alipoingia nao ndani, hii hapa sehemu nzuri. Siku hiyo yote walipokuwa wakizungumza naye, yeye kamwe hakusema jambo moja.
All that day while they talked with him, he never said one thing, yet they had walked with him and talked with him before, but they did not recognize it.
Hata hivyo walikuwa wametembea pamoja naye na kuzungumza naye hapo awali, lakini hawakutambua.
Who kept you from having an accident the other day?
Ni nani aliyekuepushia ajali siku ile?
Who let that baby get well?
Ni nani aliyemfanya mtoto yule apone?
Who paid that grocery bill for you?
Ni nani aliyekulipia ile bili ya mboga?
It was him, but you just don't recognize it.
Ilikuwa ni yeye, lakini hulitambui.
Who is it give you help to come out to the church tonight?
Ni nani aliyekupa afya kuja kanisani usiku wa leo?
It's him, but you don't recognize it.
Ni yeye, lakini hulitambui.
Oh, if we could only do as them, just pity to come in.
Lo, laiti tungefanya tu kama wao, tumwalike tu aingie ndani.
And when he come in, got inside, shut the doors, then he done something.
Na alipoingia, akaingia ndani, akafunga milango, ndipo akafanya jambo ambalo hakuna mtu mwingine angeweza kulifanya hivyo.
No other man could do it that way. He was the only one that could do it.
Yeye ndiye pekee ambaye angeweza kufanya jambo hilo, kwa maana walikuwa pamoja naye kabla ya kusulubiwa kwake.
For they had been with him before his crucifixion.
Naye akautwaa mkate huo, na jinsi tu alivyoufanya, hiyo ilikuwa ni njia yake mwenyewe ya kufanya jambo hilo.
And he took that bread, and just the way he did it, that was his own way of doing it. And their eyes come open, and they knew that could only be him.
Ndipo macho yao yakafunguka, nao wakajua huyo angeweza tu kuwa ni yeye. Hakukaa nao muda mrefu sana, akatoweka machoni pao kwa muda mfupi tu.
He didn't tarry with them very long. He vanished out of their sight. Just a moment. And on their road they went back just as hard as they could go, light-footed, just a shouting the victory to tell them that the Lord has raised indeed.
Na walipokuwa njiani, walirudi mbio kadri walivyoweza kwenda upesi, wakipiga kelele za ushindi tu, kuwaambia kuwa Bwana amefufuka kweli.
They didn't go back to argue their religion.
Hawakurudi kubishania dini yao, hawakurudi kubishana juu yake, lakini walijua tu kwamba alikuwa amefufuka kutoka kwa wafu.
They didn't go back to fuss about it, but they just knew He had raised from the dead.
Sasa marafiki, kama Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, baada ya miaka 1900 iliyopita, kama Biblia ni kweli, alisema, mimi ni hai milele na milele.
Now, friends, if Jesus Christ, the living Son of God, after 1900 years ago, if the Bible is true, he said, I am alive forevermore. He's just as alive here in this building tonight as he was the day of his resurrection.
Yeye yu hai hapa katika jengo hili usiku wa leo kama alivyokuwa siku ya kufufuka kwake.
He's just in a body.
Yuko kwenye mwili tu. Baadhi yao walikuwa wamekusanyika pamoja, naye akaja moja kwa moja kupitia kuta, akatokea moja kwa moja ndani katikati yao, akasema, hapa niguseni, tazameni makovu yangu mikononi mwangu.
Some of them were gathered together and he come right through the wall, appeared right into the midst of them and said, here, feel me. Look at my scars in my hand. Does the Spirit have flesh and bones like I got?
Je, roho ina nyama na mifupa kama nilivyo nayo?
He said, give me something to eat.
Akasema, nipe chakula. Nao akampa samaki na mkate, naye akasimama pale na kukila mbele yao, akasema, roho hali kama mnavyoniona mimi ninakula.
And they give him fish and bread, and he stood there and ate it before them. Says the Spirit doesn't eat like you see me eating. What is he? He's that great living Jehovah God.
Yeye ni kitu gani? Yeye ni yule Yehova Mungu mkuu aliye hai ambaye yuko katikati yetu usiku wa leo.
Amen. That's in our midst tonight. He's in the midst of wherever two or three are gathered, I'll be in their midst.
Yuko katikati popote wakusanyikapo wawili au watatu, nitakuwa katikati yao.
And now here's what I think.
Na sasa hivi ndivyo ninavyofikiria, ikiwa Kristo atakuja kwenye kusanyiko hili la watu, huku ukitokwa na jasho, ukingoja,
If Christ will come to this audience of people while you're sweating, waiting, and will prove on this Easter that He is alive and standing in this building tonight, then you've got a right to ask Him for anything that He died for and believe that you will receive it.
na atathibitisha kwenye Pasaka hii ya kwamba yeye yu hai na amesimama katika jengo hili usiku wa leo, basi unayo haki ya kumwomba yeye chochote alichofia na kuamini ya kwamba utakipokea.
Amen. You believe that to be the truth?
Je, unaamini hiyo kuwa ni kweli? Bila shaka ni kweli.
Certainly it is. Now I could speak to you long.
Sasa ningeweza kuzungumza nanyi kwa muda mrefu, lakini neno moja kutoka kwa Kristo litamaanisha zaidi ya maneno yote ningeweza kusema.
One word from Christ will mean more than all the words I could speak. Tired and straining voice and weary as it is in voice.
Nimechoka na kukakamaa katika sauti na mchovu kama ilivyo katika sauti. Na halafu jambo lingine katika kunena, ni vigumu kwa kuwa hapa ni nyumbani kwangu kuwa na mkutano wenye mafanikio na upako wa Roho namna hiyo.
And then another thing in speaking, it's hard for this at my home to have a successful meeting with the anointing of the Spirit like that. Why? Because this is my home.
Kwa nini? Kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu.
Jesus said that a prophet in his own home, his own country, even in his own county.
Yesu alisema kwamba nabii katika nyumba yake mwenyewe, nchi yake mwenyewe, hata katika wilaya yake mwenyewe.
It's just something that happens that way.
Ni kitu tu kinachotokea kwa njia hiyo.
They said that when he went to his own home, they said, isn't this the carpenter's son?
Walisema kwamba alipokwenda nyumbani kwake mwenyewe, walisema, huyu si mwana wa seremala? Si mama yake Mariamu yupo hapa pamoja nasi?
Isn't his mother Mary here with us?
Si ndugu zake wote wako hapa na dada zake?
Isn't all of his brothers here and his sisters?
Si tunawajua?
Don't we know them? What school did he come up out of?
Alitoka shule gani? Je, alikuwa mhitimu wa seminari gani?
What seminary was he graduate of? What credentials did he carry?
Ni stakabadhi gani alizo nazo?
And he didn't come through any school or any seminary or any credentials, but he come from God.
Naye hakupitia shule yoyote ama seminari yoyote ama vitambulisho vyovyote, bali yeye alitoka kwa Mungu.
But they couldn't see it.
Lakini hawakuweza kuiona.
They said, where does he get this wisdom?
Walisema, anapata wapi hekima hii? Na walipomuona akitambua mawazo hayo ya watu, Petro alipomjia, yeye alisema, jina lako ni Simoni, jina la baba yako ni Yona.
And when they seen him discern those thoughts of the people, when Peter come up to him, he said, your name's Simon. Your daddy's name is Jonah. That floored him.
Ilimtatiza.
How did he know?
Alimjuaje yeye?
The Pharisees stood by and said, he's a Beelzebub.
Mafarisayo walisimama karibu wakasema, yeye ni Beelzebuli, yeye ndiye mkuu wa wapiga ramli, yeye ni Ibilisi.
He's a chief of the fortune tellers. He's a devil.
Naye Yesu akasema, mkisema hayo juu yangu, mwana wa Adamu, mtasamehewa.
And Jesus said, you say that against me, the Son of Man, it'll be forgiven you. But when the Holy Ghost has come and does the same thing, and you speak one word against it, it'll never be forgiven you in this world or the world to come.
Lakini Roho Mtakatifu atakapokuja na kufanya jambo lilo hilo, nawe ukanena neno moja dhidi yake, hutasamehewa kamwe katika ulimwengu huu au ulimwengu ujao.
So it's a dangerous thing.
Kwa hiyo ni jambo la hatari. Basi yeye alijuaje?
So how did he know? Why did he say that?
Kwa nini alisema hivyo?
He knew that them signs would cease until this last day.
Alijua ya kwamba ishara hizo zingekoma mpaka siku hizi za mwisho. Na siku hizi za mwisho yeye hangekuwa mwenye haki kumwaga ghadhabu yake juu ya watu wenye haki.
And this last day, he wouldn't be just to pour out his wrath upon a just people.
Sisi tumepima katika mizani na kuonekana tumepungukiwa.
We have weighed in the balance and found wanting. All we think about is big time.
Yote tunayofikiria ni burudani, programu za redio ambazo hazijadhibitiwa, Elvis Presley, Arthur Godfrey, maskini vichekesho vichafu, watu mashuhuri wa redio na televisheni.
Radio programs, uncensored. Elvis Presley, Arthur Godfrey, old dirty jokes, the radio and television go to bed. We stay home on Wednesday night to the prayer meeting and see such comedy as that and calling ourselves Christians.
Tunakaa nyumbani Jumatano usiku mbali na mkutano wa maombi kuona uozo kama huo na kujiita Wakristo.
Then when God pours down His Spirit and shows signs of His resurrection, we condemn it and turn away, and there's unforgivable sin to do that.
Halafu Mungu anapomwaga Roho wake na kuonyesha ishara za kufufuka kwake, tunamhukumu na kuondoka. Na hiyo ni dhambi isiyosameheka kufanya hivyo. Yesu alisema, nena neno moja dhidi yake, halitasamehewa kamwe katika ulimwengu huu wala ulimwengu ujao.
Jesus said, speak one word against it, it'll never be forgiven in this world or the world to come.
Kwa hiyo Roho huyo hana budi kuja katika siku hizi za mwisho kuthibitisha hilo neno la Mungu kuwa ni kweli.
So that Spirit has to come in this last days to prove that word of God to be true. I say under the authority of God's word and the feeling of my own soul, that same Holy Ghost Spirit's right here now in the midst of this people.
Nami ninasema chini ya mamlaka ya neno la Mungu na hisia ya nafsi yangu mwenyewe, Roho Mtakatifu yuyo huyo Roho yuko papa hapa sasa katikati ya watu hawa.
Now, I claim that He's raised from the dead.
Sasa nilidai ya kwamba amefufuka kutoka kwa wafu. Nilidai yu hai, yu hai milele.
I claim He's alive forevermore. I claim He's the same yesterday, today, and forever.
Nilidai yeye ni yule yule jana, leo na hata milele, yule yule katika kanuni, yule yule katika nguvu, yule yule katika kila jambo, yote isipokuwa mwili wake wa kawaida unaoketi mkono wa kuume wa Mungu na ukuu katika utukufu.
The same in principle, the same in power, the same in everything. All but His corporal body, which sits at the right hand of God in the majesty of glory. But the Holy Spirit is here, working, moving, performing, doing just exactly like Jesus Christ did.
Lakini Roho Mtakatifu yuko hapa akifanya kazi, akisonga, akitenda, akifanya sawa kabisa kama Yesu Kristo alivyofanya,
For it's a proof of His resurrection.
kwa kuwa ni thibitisho la kufufuka kwake.
What a beautiful hour.
Ni saa nzuri jinsi gani!
Now I guess you see where I stand.
Sasa nadhani mnaona mahali ninaposimama.
Now, not only was this little about 100 people or 200 people here in this little building jammed in here tonight,
Sasa si tu na maskini watu hawa, yapata watu 100 ama 200 hapa katika jengo hili dogo waliosongamana humu usiku wa leo, lakini nimetoa kauli hiyo mbele ya maelfu mara maelfu na mamia ya maelfu.
but I made that statement before thousands times thousands and hundreds of thousands. Held the Bible in one hand and the Quran in the other, say one's right, the other's wrong.
Nimeshika Biblia kwa mkono mmoja na Korani kwa mkono mwingine, nikasema mmoja ni sahihi na nyingine si sahihi, na kusahi kila kuhani wa Kiislamu kuja na kuthibitisha, au mwingine yeyote, Budha au chochote awezacho kuwa, dhidi ya Korani na dhidi ya dini yao, lakini kila mtu anakaa kimya.
Challenge every Mohammedan priest to come and prove, or any other Buddha or whatever he might be, against the Quran and against their religion. But everybody keeps quiet. But brother, the reason I do that because I know my Redeemer liveth.
Lakini ndugu, sababu ya mimi kufanya hivyo kwa sababu ninajua mkombozi wangu yu hai, na yeye ndiye kweli.
It's the truth. Jesus Christ is alive.
Yesu Kristo yu hai, yuko hapa.
He's here. Now, it's nothing within myself that I could do.
Sasa si chochote ndani yangu ambacho ningeweza kufanya, ni karama ya Mungu.
It is the gift of God. How do you do it?
Je, unaifanyaje?
It's just yielding yourself.
Ni kujisalimisha tu.
Right in this building now is many, many angels.
Moja kwa moja katika jengo hili sasa kuna malaika wengi sana. Unasema, je, hayo ni maandiko?
You say, is that the scripture?
Hiyo ni Biblia.
That is the Bible.
Ngoja nikuonyeshe. Ni Wakristo wangapi walio hapa?
Let me show you. How many Christians are here? Raise your hand.
Inua mkono wako. Vema, unaweza kuziandika.
All right, you can put them down. The Bible said that the angels of God are encamped about those who fear Him.
Biblia ilisema kwamba malaika wa Mungu wamepiga kambi kuwazunguka wale wamchao.
Then there's angels here.
Basi kuna malaika hapa. Halafu Kristo alisema, popote walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nitakuwa katikati yao.
Then Christ said, wherever two or three are gathered in my name, I'll be in their midst. Then He's here. The only thing it is, you can't see Him.
Basi yeye yuko hapa. Jambo pekee ni kwamba huwezi kumuona, bali kwa imani tunaliamini.
But by faith we believe it. Amen. I can prove to you that radio's coming through here too, voices.
Ninaweza kukuthibitishia kuwa redio inapitia hapa pia, sauti.
I can prove to you that pictures are coming through here.
Ninaweza kukuthibitishia kuwa picha zinapitia hapa.
It won't hit on this tube here.
Haitapiga kwenye bomba hili hapa, haitapiga hiki, kioo hiki, kwenye mikrofoni hii, wala haitaingia kwenye kipande hiki cha nyenzo, maana haikutengenezwa hivyo.
It won't hit on this crystal, on this mic. Neither will it come onto this piece of material, because it wasn't made that way. But there is a piece of material who will reproduce that picture.
Lakini kuna kipande cha nyenzo ambacho kitazalisha tena hiyo picha.
And God set some in the church, first apostles, then prophets, teachers, evangelists, and pastors, all for the perfection of the church.
Na Mungu aliweka wengine katika kanisa, kwanza mitume, kisha manabii, walimu, wainjilisti na wachungaji, yote kwa ajili ya kulikamilisha kanisa.
How can we turn one down and say the other isn't so?
Tungewezaje kumkataa mmoja na kusema huyo mwingine siye?
God does it Himself.
Mungu hufanya jambo hilo mwenyewe.
There's nothing in the world but just yielding yourself to the Holy Spirit, and the Holy Spirit takes over from there, and you don't know what you're doing.
Si kitu ulimwenguni ila kujisalimisha tu kwa Roho Mtakatifu. Naye Roho Mtakatifu huchukua mamlaka kutoka hapo, nawe hujui unachofanya.
It's the Holy Spirit's sovereign work.
Ni kazi kuu ya Roho Mtakatifu. Sasa marafiki, mji wangu wa nyumbani, nami nataka kusema hili sasa kabla ya kufunga uamsho huu.
Now, friends, my hometown, I want to say this now before closing this revival.
Moja ya siku hizi hakutakuwa na hata majivu kidogo yatakayosalia Jeffersonville.
One of these days there won't be even an ash left in Jeffersonville. There won't be one left in Charleston.
Hakutakuwa na hata moja litakalosalia Charlestown.
Won't be one left in Louisville.
Hakutakuwa hata moja litakalosalia Louisville.
This world's ripe for judgment.
Ulimwengu huu uko tayari kwa hukumu.
They've got a hydrogen bomb now that Russia can shoot from Moscow, land it on 4th Street.
Wana bomu la hidrojeni sasa ambalo Urusi inaweza kurusha kutoka Moscow ikatoa kwenye barabara ya 4 na kuchukua kila moja ya mimea hii ya unga hapa na kuizamisha futi 75 chini ya ardhi kwa bomu moja.
Take every one of these flower plants around here and plant it 75 feet under the ground. One bomb.
Bomu moja maili 15 mraba itaenda hadi futi 150 ardhini.
One bomb. 15 miles square to 150 feet in the ground.
Mkono uko juu ya kifyatua risasi.
The hands on the trigger. The clock's ticking away.
Saa inayoyoma, muda umeenda kuliko unavyodhania.
It's later than you think.
Kwa nini kusubiri hadi wakati huo?
Why wait till that time? Remember, if this earthly tabernacle be dissolved, we have one already waiting.
Kumbuka, maskani hii iliyo ya dunia ikiharibika, tunayo moja tayari inayongoja.
Don't be scared of hydrogen bombs or no other thing, as long as you got Christ in your heart.
Usiogope mabomu ya hidrojeni wala kingine chochote. Maadamu una Kristo moyoni mwako, hilo ndilo kimbilio bora zaidi la bomu ni jualo.
That's the best bomb shelter I know of. It's made out of feathers under his wing.
Limetengenezwa kutokana na manyoya, chini ya mbawa zake unadumu.
It'll abide.
Kwa hiyo usijali kuhusu mambo hayo kama wewe ni Mkristo.
So don't worry about those things if you're a Christian. But if you're not a Christian, you're certainly standing in the wrong place.
Lakini kama wewe si Mkristo, bila shaka umesimama mahali pabaya.
You don't know what minute your heart's going to stop beating.
Hujui ni dakika gani moyo wako utaacha kupiga. Biblia ilisema watu watakufa katika siku za mwisho kwa shida ya moyo.
The Bible said man would die in the last days with heart trouble.
Moyo wa watu unazimia, hofu, kuchanganyikiwa kwa nyakati, dhiki kati ya mataifa.
Man's heart failing, fear, perplexed of time, distress between the nations. Look what 4, 10 times as many men die as women.
Angalia ni nini zaidi, wanaume wanakufa wengi mara 10 zaidi ya wanawake.
The Bible never said women's hearts would be failing.
Biblia haikusema kamwe mioyo ya wanawake itazimia, ilisema mioyo ya wanaume itazimia.
It said man's heart would be failing. It's absolutely perfectly.
Ni kabisa kikamilifu.
The other day in Oakland, wife and I was over there in San Francisco.
Hivi majuzi kule Oakland, mimi na mke wangu tulikuwa kule San Francisco. Lile tetemeko kuu la ardhi lilitikisa na ardhi ikaanza kutetemeka kwa nguvu na kuyumba pale mpaka majengo yakatikisika na dohani zikaanguka.
That great earthquake shook and the earth began to belch and heap up there until the buildings rocked and the chimneys fell off. Great funnels of air went up like that with smoke in it, or soot or whatever it was out of those places.
Mipira mikubwa ya hewa ilipanda namna hiyo ikiwa na moshi ndani yake ama masizi, chochote ilichokuwa kutoka sehemu hizo, na watu wakakimbilia mitaani wakipiga mayowe.
And the people running through the streets screaming. I thought, what will it be when the Lord really appears?
Nikawazia, itakuwaje wakati Bwana atakapotokea kweli?
The liquor joints right on, putting up their liquor back on the shelves and selling it.
Vilabu vya pombe moja kwa moja wakirudisha pombe zao kwenye rafu na kuziuza.
The people come in to buy it.
Watu wanaingia kuinunua.
The man couldn't sell it if nobody bought it.
Mtu huyo hangeweza kuiuza ikiwa hakuna mtu aliyeinunua.
That's right.
Hiyo ni kweli.
It's We are the guilty ones.
Ni sisi ndiyo wenye hatia. Hebu nikuambie ndugu, mimi ni Mmarekani na ninaipenda nchi yangu, lakini taifa hili la kale limepimwa katika mizani na kuonekana limepungukiwa.
Let me tell you, brother, I'm an American and I love my country, but this old nation is weighed in the balance and found wanting. She's sinking as certain as I'm a minister behind this platform tonight.
Linazama hakika kama mimi nilivyo mhudumu nyuma ya jukwaa hili usiku wa leo. Sasa nasema hivyo ili kupata kibali kwa Mungu.
Now I'm saying that to find favor with God.
Nasema hivyo kwa sababu Mungu ameiweka moyoni mwangu niiseme.
I'm saying because God puts it on my heart to say it. And the best thing for you to do is make ready for the coming of the Lord.
Na jambo bora zaidi kwako kufanya ni kujitayarisha kwa ajili ya kuja kwa Bwana. Sasa muaminini yeye, iweni na imani kwake.
Now believe Him, have faith in Him. Now all the words I could say, I say again, would mean one thing to what Jesus would say.
Sasa maneno yote ningeweza kusema, nasema tena, hayangemaanisha kitu kimoja kwa kile ambacho Yesu angesema, lakini unatambua mahali ninaposimama pamoja na kundi hili la watu usiku wa leo.
But do you realize where I'm standing with this group of people tonight?
Ama nimekatiza vibaya, nimetafsiri vibaya jambo fulani, ama nimesema kweli.
I have either misinterrupted, misinterpreted something or told the truth.
Sasa kama Yesu Kristo amefufuka kutoka kwa wafu na aliahidi mambo yale yale aliyofanya tungefanya pia, nami nimedai kutoka kwa mtoto mdogo wa kiume, sikuwa na umri wa miezi 18 nadhani, lakini si zaidi ya miaka miwili.
Now, if Jesus Christ is raised from the dead and promised the same things He did, we do also. And I claim from a little baby boy, I wasn't 18 months old, I guess, but not over 2 years anyhow, when I saw my first vision.
Hata hivyo, nilipoona ono langu la kwanza, imekuwa maisha yangu yote.
It's been all my life.
Watu hapa maskanini wanajua jambo hilo.
The people here in the tabernacle know that. As long as I've been here, not one time has it ever failed, and it never will fail.
Muda wote ambao nimekuwa hapa, hakuna wakati mmoja ambapo imewahi kushindwa, na haitashindwa kamwe, maana ni Mungu.
Because it's God.
Ulimwenguni kote imeenda, uamsho mkuu umezuka.
Around the world it went. A great revival has lit. And now by the grace of God, I'm in my second million souls right in my own meeting coming to the Lord Jesus.
Na sasa kwa neema ya Mungu niko katika milioni yangu ya pili ya nafsi, moja kwa moja kwenye mkutano wangu nikiwaleta kwa Bwana Yesu.
Second million.
Milioni ya pili, hiyo ni kweli.
That's right.
Na hebu fikiria tu mamilioni mengine ambao wametoka, Oral Roberts, hizo cheche zote ambazo zimewashwa kutokana na jambo hilo na kuendelea, maelfu mara maelfu, mpaka ulimwenguni kote kuna uamsho mmoja mkubwa sana wa nguvu za Mungu unaoendelea.
And just think of the other millions that's went out. Oral Roberts, all of them sparks that's lit off from the thing and went on. Thousands times thousands till around the world there's one great big revival of God's power moving.
Naye Ibilisi anaachilia kila aina ya mambo ya uongo ili kuzipinga.
And the devil's to use all kinds of false things to counteract it. But the real true Word of God will go straight to the end.
Lakini neno halisi la kweli la Mungu litaenda moja kwa moja hadi mwisho, halitashindwa kamwe.
It'll never fail.
Mimi Bwana nimeipanda, nitaimwagilia maji mchana na usiku, wasije baadhi ya watu kuinyakua kutoka mkononi mwangu.
I, the Lord, have planted it. I'll water it day and night that some should pluck it from my hand. Now, tonight I claim that Christ raised from the dead.
Sasa usiku wa leo nilidai ya kwamba Kristo alifufuka kutoka kwa wafu. Ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He's the same yesterday, today, and forever. Now, the Lord bless you.
Sasa Bwana awabariki. Kama yeye atafanya hivyo, basi wewe ni, ikiwa unaamini, Mungu akubariki.
If He'll do that, then if you believe it, God bless you. Ask Him then when He comes on the scene.
Muulize basi atakapokuja jukwani.
If Christ will appear here at this platform, here's a challenge.
Ikiwa Kristo atatokea hapa kwenye jukwaa hili, hapa kuna changamoto.
If Jesus Christ, God's Son, will appear right here at the platform and do the same things that He did when He was here on earth, will you believe Him?
Ikiwa Yesu Kristo mwana wa Mungu atatokea papa hapa jukwani na kufanya mambo yale yale aliyofanya yeye alipokuwa hapa duniani, utamwamini?
Look at Him on the road to Emmaus, how them boys broke.
Muangalie yeye akiwa njiani kuelekea Emau, jinsi hao wavulana walivyovunja.
When He broke that bread, He did something there that no other man could do.
Alipoumega mkate huo, alifanya jambo fulani pale ambalo hakuna mtu mwingine angeweza kufanya.
It was something that Christ alone could do, and they recognized
Ilikuwa ni jambo ambalo Kristo peke yake angeweza kufanya, nao walilitambua.
it. Now, if He'll do the same thing here that only Christ alone can do, not some false thing, but the very same thing that He did, then you believe Him, receive Him, have faith in Him, love Him, serve Him.
Sasa kama atafanya jambo lile lile hapa ambalo Kristo peke yake anaweza kufanya, si jambo fulani la uongo, bali ni jambo lile lile alilofanya yeye, basi muaminini, mpokeeni, iweni na imani kwake, mpendeni, mumtumikie. Hebu niwaambieni, usijiunge tu na kanisa sasa, hiyo haitafanikiwa.
Let me tell you, just don't join church now. That won't work.
Huna budi kuzaliwa mara ya pili.
You've got to be born again.
Si kuchochea hisia, si kitu fulani kidogo ulichosema, vema, nilipaza sauti, nilinena kwa lugha, nilifanya hivi.
Not an emotional workup. Not some little something you said, but I shouted, I spoke in tongues, I done this, I did. When really down in your heart something comes that changes you, and you become a new creature in Christ Jesus.
Hilo silo. Wakati chini kabisa moyoni mwako kitu fulani kinakuja kukubadilisha, nawe unakuwa kiumbe kipya katika Kristo Yesu.
You receive the person Christ Jesus.
Ulimpokea mtu Kristo Yesu. Mambo ya kale yanapokufa na mambo mapya yanazaliwa tena, unasahihisha mambo ambayo ulifanya makosa.
When old things die out and new things are born again, you make things right that you did wrong. You love your enemies. You pray for those who despitefully use you.
Unawapenda adui zako, unawaombea wale wanaokutumia vibaya. Hapo ndipo unapokuwa Mkristo.
That's when you're Christian.
Mti hujulikana kwa matunda unaozaa.
The tree's known by the fruit it bears. May the Lord bless you now as we bow our heads.
Bwana na awabariki. Sasa tunapoinamisha vichwa vyetu, nitamuomba dada aende kwenye piano acheze taratibu.
I ask the sister to go to the piano. Slowly play the great physician now is near, the sympathizing Jesus.
Yule tabibu mkuu sasa yu karibu, Yesu mwenye huruma.
And you on the outside now, it's got prayer cards.
Na ninyi mlio nje sasa, mlio na kadi za maombi, songeni karibu na mlango.
Move up close to the door. We'll start just in a moment.
Tutaanza baada ya muda mfupi.
Let us pray.
Na tuombe.
Our blessed Heavenly Father, oh my poor voice, 4 months of speaking.
Baba yetu wa mbinguni mbarikiwa. Lo, sauti yangu mbaya, miezi 4 ya kuzungumza, nimechoka sana kwa sauti yangu.
I'm just so tired in my voice. But I pray that you'll help me just now.
Lakini ninaomba ya kwamba wewe utanisaidia sasa hivi.
Here will be another milestone at the Branham Tabernacle.
Hapa kutakuwa na hatua nyingine muhimu kwenye maskani ya Branham.
Here will be another witness to rise in the last days at the day of the judgment.
Hapa atatokea shahidi mwingine katika siku za mwisho, kwenye siku ya hukumu.
Many standing inside and out tonight.
Wengi wamesimama ndani na nje usiku wa leo.
Many are wondering,
Wengi wao wanashangaa, wengi wanawazia, je, ni kweli au si kweli?
Many are thinking, is it true or isn't it true? O eternal and blessed Father, we pray that you'll now manifest your love to us by appearing here and making your word true.
Ee Baba wa milele na mbarikiwa, tunaomba ya kwamba sasa utadhihirisha upendo wako kwetu kwa kuonekana hapa na kulifanya neno lako kuwa kweli.
I have spoke of your word like you did yourself to Cleopas and his friend to Emmaus.
Nimenena juu ya neno lako kama ulivyofanya mwenyewe kwa Kleopa na rafiki yake wakielekea Emau.
And on our road, Lord, as we're journeying, you speak to us through your word.
Na tukiwa njiani Bwana, tunaposafiri, wewe sema nasi kupitia neno lako, na sasa njoo kati yetu.
And now, come among us. Oh, great Christ, come among us.
Ee Kristo mkuu, njoo miongoni mwetu, thibitisha maneno yako kuwa kweli na udhihirishe uwepo wako hapa usiku wa leo.
Prove your words to be true and make manifest your being here tonight.
Kama sisi viumbe maskini tusiostahili tunapokiri kwamba sisi ni wenye dhambi na hatustahili mambo haya, lakini tunayaamini Bwana.
As we poor unworthy creatures confess that we're sinners and not worthy of these things, but we believe it, Lord, and by grace we accept it through faith that we are saved in your children.
Kwa neema tunayakubali kwa njia ya imani ya kwamba tumeokolewa na ni watoto wako. Tubariki sasa Bwana.
Bless us now, Lord. I know your word is true when he says about the prophet in his own city, among his own people.
Ninajua neno lako ni kweli uliposema juu ya nabii katika mji wake mwenyewe, kati ya watu wake mwenyewe.
But Lord, I pray just for this night that you'll just look down to the people and manifest yourself once more here in this city through the moving of the Holy Spirit.
Lakini Bwana, naomba kwa ajili ya usiku huu tu ya kwamba wewe utawatazama tu watu hawa na ujidhihirishe mwenyewe kwa mara nyingine tena hapa katika jiji hili kupitia huduma ya Roho Mtakatifu. Ee Mungu wa milele, utubariki sasa tunapokungojea wewe.
O eternal God, bless us now as we wait on you. And do the things that you did before your crucifixion, and Jeffersonville will be without a single thing to complain.
Na ufanye mambo uliofanya kabla ya kusulubiwa kwako, na Jeffersonville haitakuwa na hata jambo moja la kulalamikia.
But we know that they'll be without an excuse on that day that you have manifested yourself.
Lakini tunajua ya kwamba hawatakuwa na udhuru siku ile, kwamba umejidhihirisha mwenyewe.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu ninaomba, amina.
Amen. What she wants me to pray for? No, it is not the cancer, for she's healed of that.
Si kile anachotaka niombee, la si kansa, kwa maana ameponywa hiyo, lakini anataka niombee shida ya mgongo alionayo.
But she wants me to pray for a back trouble she's got. That's right.
Hiyo ni kweli.
It's a trouble in her back. Is that right?
Ni shida mgongoni mwake. Je, hiyo ni kweli? Sasa unaamini alifufuka kutoka kwa wafu?
Now, do you believe he raised from the dead? Now watch, if I talk to her just a little longer, maybe something else will be said, I don't know.
Sasa tazama, nikizungumza naye kwa muda mrefu zaidi kidogo, labda jambo lingine litasemwa. Sijui. Sasa sikujua shida yako ni nini.
Now, I had no idea what your trouble, I don't know now what it was.
Sijui sasa ilikuwa ni nini.
See?
Unaona?
But the recorders has got it.
Lakini warekodishaji wanayo.
You find out what he said.
Unaweza kupata kile yeye alisema.
Let's talk just a minute longer and see if he'll tell me something else.
Hebu tuzungumze zaidi kidogo tu na tuone kama yeye ataniambia jambo lingine.
I see a woman that's looks something on the order.
Ninaona mwanamke ambaye anaonekana kitu kama ni mwanamke mwingine, naye anamuombea.
It's another woman, and she's praying for her, and she's in some kind of institution or a hospital.
Naye yuko katika namna fulani ya taasisi au hospitali, ni kitu kama ni mahali pa magonjwa ya akili, ni Madison, Indiana.
It's a mental place. It's Madison, Indiana. It's a sister that you're wanting prayer for that's in an institution.
Ni dada ambaye unamtakia maombi, ambaye yuko kwenye taasisi, na ikiwa utaamini kwa moyo wako wote na yote yaliyo ndani yako, Mungu atakukomboa na kuponya mgongo wako na kukupa afya.
And if you will believe with all your heart and all that is within you, God will deliver and will heal your back and make you well. You believe it now?
Unaamini sasa?
All right, come near.
Vema, njoo hapa.
Dear Heavenly Father, we pray that in Jesus Christ's name that you'll heal the woman and make her well and grant this blessing unto her.
Mpendwa Baba wa mbinguni, tunaomba ya kwamba katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba utamponya mwanamke huyu na kumfanya mzima.
And I pray that the mercy of God will rest upon her and will heal her and give glory unto thyself.
Na umpe baraka hii, nami naomba ya kwamba rehema za Mungu ziwe juu yake na zitamponya na kujipatia mwenyewe utukufu.
I pray in Jesus Christ's name.
Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. I might say this, there's a vibration coming from there, from right back here.
Naweza kusema hivi, kuna mtetemo unaotoka pale, kutoka papa hapa nyuma.
Just a moment. Stand there just a minute.
Hebu kidogo tu, simama hapo kwa dakika moja. Niliona kuwa nuru hiyo ilikuacha.
I noticed that light left you. There's too many, too crowded around me here. Everybody's a pulling.
Kuna wengi sana, wamejaa sana karibu na mimi hapa. Kila mtu anavuta. Lakini ninaiona ikienda kwako.
But I see it going to you. It's somebody you got a female operation coming up.
Ni mtu fulani ambaye una upasuaji wa kike unaotarajiwa. Hiyo ni kweli. Niliona watu wawili ama watatu wakitokea, na ile nuru ikayumbayumba moja kwa moja pale nyuma na kumpiga mtu huyo aliyesimama moja kwa moja pale nyuma.
That's right. I seen two or three people up here. The light go right back there and hit that person standing right back there.
Ni wao wanaombea hilo.
It's them praying for that.
Unaona?
That's right.
Hiyo ni kweli.
And you got, it's a condition of a lady that's got a female operation.
Na unayo ni hali ya mwanamke ambaye amefanyiwa upasuaji wa kike.
That's right.
Hiyo ni kweli. Sasa nenda ukapokee uponyaji wako na Bwana Mungu akakuponya.
I go and receive your healing, and the Lord God make you well. Amen.
Amina.
Would you come?
Je, waweza kuja?
The lady, do you believe on the Lord Jesus?
Huyo mama, je, unamwamini Bwana Yesu?
Do you believe that He raised from the dead?
Je, unaamini kwamba alifufuka kutoka kwa wafu?
Now, to know you, I don't.
Sasa kukujua wewe sikujui.
I might have seen you if you're from around here.
Labda nimekuona ikiwa unatoka karibu hapa, sijui.
I don't know. People come and go. I'm not around the tabernacle here enough to know.
Watu huja na kuondoka, siko karibu na maskani hapa vya kutosha kujua.
But you You are from the city.
Lakini wewe unatoka mjini.
You're from the city. All right. Then, but I don't know you.
Unatoka mjini. Vema basi, lakini sikujui.
But Christ does know you.
Lakini Kristo anakujua.
But if He will reveal to me standing here what you're here for, will you believe it and accept it?
Lakini kama atanifunulia nikisimama hapa kilichokuleta hapa, utaamini na kukubali hicho? Na unajua sijui uko hapa kwa sababu gani, sina fununu.
And you know I don't know what you're here for. I have no idea.
Jambo pekee unaweza kuwa umeniona mjini ama kitu fulani ama chochote kile, sijui.
Only thing you might have seen me around town or something, or something I don't know. That's up to God to know that.
Hiyo ni juu ya Mungu kujua hilo. Huko nyuma kabisa, unataka kuondokea tatizo hilo la utumbo ambalo umekuwa nalo.
Right back there, you want to get over that bowel trouble you've been having? You believe the Lord Jesus will make you well?
Je, unaamini Bwana Yesu atakuponya? Ikiwa unaamini, unaweza kuwa nao.
You believe it, you can have it. Another's got a bad blood count sitting back there.
Mwingine ana hesabu mbaya ya damu, ameketi kule nyuma.
I see him take.
Niliwaona wakichukua.
You believe the Lord will make you well?
Je, unaamini Bwana atakuponya?
All right.
Pema.
You believe with all your heart?
Je, unaamini kwa moyo wako wote? Basi unaweza kupata uponyaji wako.
Then you can have your healing. God healed you just then.
Mungu alikuponya wakati huo huo.
You touched Him. You never touched me.
Ulimgusa yeye, hukunigusa mimi.
You're 30 feet away from Him.
Uko umbali wa futi 30 kutoka kwangu.
Amen.
Amina.
Now, do you believe He's raised from the dead? Just look and live now while the lines are moving.
Sasa unaamini amefufuka kutoka kwa wafu? Angalia tu na uishi sasa wakati mstari unasonga.
Oh, it is so hard here in Jeffersonville.
Lo, ni vigumu sana hapa Jeffersonville.
See, and a crowd like this all around you, everybody.
Unaona, na umati kama huu karibu nawe, kila mtu.
Jesus took a man by the hand and led him out of town one time.
Yesu alimshika mtu mkono akampeleka nje ya mji wakati mmoja.
Now look this way, sister, just a moment. Believe that the Lord Jesus is present to help you.
Sasa angalia huku dada, kwa muda kidogo tu, amini kwamba Bwana Yesu yupo kukusaidia.
You are suffering with a trouble that's in the rectum. And a doctor has examined you.
Unasumbuliwa na shida ambayo iko kwenye rektamu, na daktari amekuchunguza, naye alikwambia ilikuwa ni bawasiri.
And he told you it was hemorrhoids. I see you also trying to move across the house, and you're going real slow.
Ninakuona pia ukijaribu kutembea nyumbani na unakwenda polepole sana.
You have arthritis.
Una baridi yabisi.
That's thus saith the Lord.
Hiyo ni Bwana asema hivi.
The doctor said that you must be operated on. That's exactly right.
Daktari alisema ni lazima ufanyiwe upasuaji. Hiyo ni kweli kabisa.
And I seen him sign that little card there in his office.
Nami nimemuona akiitia saini kadi hiyo ndogo pale ofisini mwake.
Rebecca Baker, 509 Gale Street.
Rebecca Baker, 509 barabara ya Graham. Hiyo ni kweli kabisa.
That's exactly right.
Hiyo ni ofisini kwake kwenye kumbukumbu.
That's in his office on the record. That's right. Do you believe?
Hiyo ni kweli. Unaamini?
Then you can have your healing.
Basi unaweza kupata uponyaji wako.
In the name of the Lord Jesus Christ, may this woman receive her healing.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo, jalia mwanamke huyo apokee uponyaji wake.
Amen.
Amina. Mungu akubariki mama.
God bless you, lady. Go believing now and have faith in God.
Nenda ukiamini sasa, uwe na imani kwa Mungu.
If you could only realize the presence of the Lord.
Laiti ungeweza tu kutambua uwepo wa Bwana. Sasa mama anayesimama hapa, ili muweze, sikujui wewe, nijuavyo mimi.
Now the lady standing here, that you might, I don't know you as far as I know.
Wewe hunijui na mimi sikujui.
You don't know me, and I don't know you. Is that right?
Je, hiyo ni kweli?
All right. Then you're somebody that doesn't know me, and I don't know them.
Vema, basi wewe ni mtu ambaye hunijui na mimi siwajui. Na sikumjua yule mama mwingine, lakini mama huyu ni mgeni kabisa nijuavyo mimi.
And I didn't know the other lady. But this lady's a total stranger as far as I know.
Kama hiyo ni kweli, inua mkono wako mama.
If that's right, raise up your hand, lady.
Mara yetu ya kwanza kuwahi kukutana maishani.
Our first time ever meeting in life. Here's a woman and a man.
Hawa hapa mwanamke na mwanamume, picha nzuri tu ya Yohana Mtakatifu 4, ambapo mwanamke na mwanamume walikutana.
Just a beautiful picture of St. John 4, where a woman and a man met. And the woman was a Samaritan.
Na mwanamke huyo alikuwa Msamaria, Yesu alikuwa Myahudi.
Jesus was a Jew. And they began to talk to each other.
Na wakaanza kuongea wao kwa wao, ndipo Yesu akafunua siri za moyo wake na kumjulisha ilipokuwa shida yake.
And Jesus revealed the secrets of her heart and let her know where her trouble was. Now, if He's the same Jesus today, He can do the same work today.
Sasa ikiwa yeye ni Yesu yeye yule leo, anaweza kufanya kazi hiyo hiyo leo. Ikiwa mwanamke huyo atainua mkono wake kwa Mungu, si kuapa kwa sababu hatuamini kufanya hivyo, ainue tu mkono wake kwa uaminifu pamoja na wangu kwamba hatujawahi kuonana hapo awali na hatujui chochote mmoja kuhusu mwenzake.
If this woman will raise her hand to God, not to swear because we don't believe in doing it, just raise her hand up in sincerity with mine that we've never seen one another before, know nothing about each other. Will you raise up your hand, lady? There you are.
Je, utainua mkono wako mama?
She's never seen me. I've never seen her, and she's a total stranger.
Haya basi, hajawahi kuniona au sijawahi kumuona, na yeye ni mgeni kabisa.
Now, if there is
Sasa ikiwa kuna uwepo wa Bwana Yesu uko hapa, ikiwa mwanamke huyo ni mgonjwa, singeweza kumponya.
the presence of the Lord Jesus is here, if the woman's sick, I couldn't heal her. She's already been healed.
Tayari ameponywa. Kristo alimponya alipokufa kwa ajili yake.
Christ healed her when He died for her. Do you believe that?
Je, unaamini hilo? Lakini kama angalikuwa amesimama hapa sasa akiwa na mahali ninaposimama Na yeye angeweza kumfunulia au kufanya jambo fulani ili kuinua imani yake kukutana.
But if He was standing here now in where I'm standing, And he could reveal to her or do something to bring her faith up to meet. Now she might be standing here for financial trouble.
Sasa anaweza kuwa amesimama hapa kwa sababu ya matatizo ya kifedha.
She might be standing here in domestic trouble.
Anaweza kuwa amesimama hapa katika matatizo ya nyumbani.
She might be standing here dying with a cancer.
Huenda amesimama hapa akifa kwa kansa.
She might be standing here with TB.
Anaweza kuwa amesimama hapa akiwa na TB.
I don't know. I can't tell you.
Sijui, siwezi kusema.
And now if you want to put yourself in my place, come here and take my place.
Na sasa ukitaka kujiweka katika nafasi yangu, njoo hapa na uchukue nafasi yangu, umekaribishwa.
You're welcome. Certainly. Neither do I know, neither would I do it.
Hakika, wala sijui, wala singefanya hivyo, lakini Mungu wa mbinguni anajua.
But the God of heaven knows. Can you understand now?
Unaweza kuelewa sasa? Na kama Kristo atafanya jambo lile lile hapa, ile kweli isiyoweza kukosea, kama vile alivyofufuka kutoka kwa wafu na kuthibitisha ya kwamba yeye ni Yesu, yeye yule aliyezungumza na yule mwanamke kisimani.
And if Christ will perform the same thing here, the infallible truth, like He's raised from the dead and proved that He's the same Jesus that talked to the woman at the well. How many in here say,
Ni wangapi humu ndani wanasema, nitampokea sasa hivi kama mponyaji wangu ama chochote ninachohitaji?
I will receive Him right now as my healer or whatever I have need of? Raise your hands. I will receive Him if He'll do that.
Inua mkono wako useme, nitampokea kama atafanya hivyo.
The woman with her hands up, we never met. The Lord grant it is my prayer.
Mwanamke huyo aliyeinua mikono juu, hatujawahi kukutana. Bwana alijalie, ndilo ombi langu.
Now the lady seems to be moving from me.
Sasa huyo mama anaonekana kusogea kutoka kwangu, ikiwa wasikilizaji wanaweza kuisikia sauti yangu.
If the audience can pick up my voice. I see someone standing.
Naona mtu amesimama, sio kwa ajili yake mwenyewe sana.
It's not for herself so much. She's praying for somebody else. And that's an elderly lady.
Anamwombea mtu mwingine, na huyo ni mama mkongwe.
It's her mother she's praying for.
Ni mama yake anamuombea.
That's true.
Hiyo ni kweli.
She has little heart attacks, little heart flutters like.
Ana mishtuko midogo ya moyo, kutetemeka kidogo kwa moyo, kitu kama hicho.
She can't sleep at night. Isn't that right?
Hawezi kulala usiku.
Raise your hand if that's true.
Hiyo si ni kweli? Inua mkono wako kama hiyo ni kweli.
And that lady's not from this country.
Naye huyo mama hatoki katika nchi hii. Huyo mama anatoka mbali na hapa.
That lady's from away from here. That lady is from Georgia.
Mwanamke huyo anatoka Georgia.
That's exactly right.
Hiyo ni kweli kabisa. Na unatoka Georgia.
And you're from Georgia.
Nawe unataka maombi kwa ajili ya jicho lako pia.
And you want prayer for your eyes too. You're going blind in your eyes.
Unakuwa kipofu machoni mwako.
And that's true.
Na hiyo ni kweli.
You believe God will make you well?
Je, unaamini Mungu atakuponya?
If that's true, raise up your hand.
Kama hiyo ni kweli, inua mkono wako.
All right.
Vema.
Now do you believe?
Sasa unaamini? Sasa uwe na imani katika Mungu.
Now have faith in God. While I'm praying for her, pray for yourself out there and believe God.
Ninapomwombea, jiombee huko nje na umwamini Mungu. Yuko hapa, yuko kila mahali.
He's here omnipresent. Come here, sister.
Njoo hapa dada.
Blessed Savior, I pray that in Christ's name that you'll grant to this woman her desire.
Mwokozi mbarikiwa, ninaomba ya kwamba katika jina la Kristo, ya kwamba utamjalia mwanamke huyu shauku yake.
May the power of Almighty God rest upon her, and may she be healed and get every what she asks for.
Jalia nguvu za Mwenyezi Mungu zikae juu yake, na jalia aponywe na kupata kile alichoomba.
I pray this blessing in Jesus' name.
Ninaomba baraka hii katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Now go rejoicing and happy and believe, sister, and be made well.
Sasa nenda ukishangilia na mwenye furaha, na uamini dada, na upone.
All right.
Vema.
I'm not sure, but I believe I know this woman.
Sina hakika, lakini ninaamini ninamfahamu mwanamke huyu.
I believe you're from Georgetown.
Ninaamini unatoka Georgetown kwa sababu mimi ni si wewe ni jamaa wa ndugu Arganbright?
Because aren't you Brother Arganbright's relation? Of course, now this anointing is different.
Bila shaka sasa upako huu ni tofauti.
You realize that there's difference right now.
Unatambua kuwa kuna tofauti sasa hivi.
When I talk to you somewhere else, it's different right now.
Ninapozungumza nawe mahali pengine ni tofauti sasa hivi.
You feel the real pleasant feeling like.
Ulihisi hisia ya kupendeza sana, kitu kama hicho.
It's the Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
You're not here for yourself.
Huko hapa kwa ajili yako mwenyewe.
You're here for somebody else.
Uko hapa kwa ajili ya mtu mwingine, na huyo ni msichana mdogo wa karibu miaka 4 au 5.
And that's a little girl, about 4 or 5 years old.
Ana shida ya figo, naye anaishi kaskazini mwa Indiana.
She's got kidney trouble. And she lives in northern Indiana.
Hiyo ni kweli.
That's true. That what you got in your hand, send it to her, and she'll be made well.
Kitu hicho ulicho nacho mkononi mwako umpelekee, naye atapona.
Believe with all your heart now and receive what you ask for.
Amini kwa moyo wako wote sasa na upokee ulichoomba katika jina la Kristo.
In Christ's name. If thou canst believe, all things are possible.
Ikiwa unaweza kuamini, mambo yote yanawezekana. Huyu hapa mwanamke ambaye ni mgeni kwangu.
Here's a lady that's a stranger to me. I don't know you.
Sikujui, sijawahi kukuona maishani mwangu.
I've never seen you in my life.
Sisi ni wageni mmoja kwa mwenzake, tumeachana kwa miaka mingi, labda mingi, tumezaliwa umbali wa maili nyingi.
We are strangers to each other many years apart, maybe many, been born many miles apart. I don't know you, never seen you. But Jesus Christ knows you.
Sikujui, sijawahi kukuona, lakini Yesu Kristo anakujua. Kitu kilitokea katika kusanyiko.
Something happened in the audience. A man appeared by me.
Mtu alionekana karibu nami.
Here he sits right here, ruptured navel.
Huyu hapa ameketi papa hapa, kitovu kilichopasuka.
Do you believe, sir? Then Christ heals you and makes you well.
Je, unaamini Bwana? Basi Kristo anakuponya na kukupa afya. Amina. Hiyo ndiyo njia ya kulifanya.
That's the way to do it. Believe.
Amini.
What did he touch? I never seen the man.
Aligusa nini? Sijawahi kumwona mtu huyo, lakini aliponywa papo hapo.
But he was healed right there. He touched the Lord Jesus who's present here.
Alimgusa Bwana Yesu yule aliyepo hapa.
Take away that unbelief from you.
Ondoa kutokuamini huko kwako.
For Forget about me being William Branham. Look at Jesus Christ. He's the one that's here.
Sahau kuhusu mimi kuwa William Branham, muangalie Yesu Kristo, yeye ndiye aliye hapa.
I challenge your faith. In Christ's name, to forget about me and believe that this is the Lord Jesus here.
Ninaisahi imani yako katika jina la Kristo kusahau kunihusu mimi na kuamini ya kwamba huyu ni Bwana Yesu hapa, na uone kitakachotukia.
And see what will happen. I don't care where you are in the building.
Sijali uko wapi kwenye jengo hili.
Now here's a little woman.
Sasa huyu hapa mwanamke mdogo, sijawahi kumuona.
I never seen her.
Ana umri mkubwa kuliko mimi.
She's older than I.
Yeye sijui yeye ni nani, anatoka wapi, sijui chochote kumhusu.
I don't know who she is, where she's from, nothing about her. I am a perfect stranger to her.
Mimi ni mgeni kabisa kwake, lakini Kristo anamjua.
But Christ knows her. If He will reveal to me what you're here for, will you receive it and believe it?
Kama atanifunulia kile kilichokuleta hapa, je, utakipokea na kukiamini?
You had a funny feeling a few minutes ago when I spoke something, didn't you?
Ulikuwa na hisia ya ajabu dakika chache zilizopita nilipozungumza jambo fulani, sivyo?
It was your sister that's in the insane institution in Madison, Indiana.
Ilikuwa dada yako aliye katika hospitali ya wenda wazimu huko Madison, Indiana. Hiyo ni sahihi, kwa maana mwanamke mwingine alikuwa amesimama hapa, nawe ulikuwa umesimama pale ukiangalia moja kwa moja upande huu, na lile ono ulikuwa unaamini ulipokuja.
Correct. For another woman to stand here and you stand there looking right over this way. And the vision you were believing when you come up.
Hiyo ni kweli kabisa.
Exactly right.
Hiyo ndiyo iliyoifanya.
That's what done it.
Na sababu ya wewe kuwa hapa usiku wa leo ni kwa sababu una shida ya moyo.
And the reason you're here tonight is because you got a heart trouble. You just had a heart attack.
Ndiyo kwanza uwe na mshtuko wa moyo. Hiyo ni kweli kabisa.
Exactly right. And I see now as I look at the vision that lowly land you're from, somewhere you're southern Indiana.
Nami naona sasa ninapotazama katika ono ile nchi yenye kuyumbayumba. Unatoka mahali fulani hapa kusini mwa Indiana.
You're from near Corydon. That's where you're from. Go back home, you're well.
Unatoka karibu na Corydon, ndiko unakotoka.
Jesus Christ makes you well.
Rudi nyumbani, umepona.
That's thus saith the Holy Spirit.
Yesu Kristo anakuponya. Hiyo ni Roho Mtakatifu asema hivi.
Have faith and believe. Don't doubt. Just only believe.
Kuwa na imani na uamini, usiwe na shaka. Amini tu.
Can you recognize the omnipresence of the Lord Jesus? How wonderful.
Je, unaweza kutambua kuwepo kila mahali kwa Bwana Yesu? Ajabu iliyoje!
What's the matter?
Kuna nini?
Over here in the corner, I see a vision. The doctor don't know whether it's cancer or TB.
Hapa kwenye kona naona ono. Daktari hajui kama ni kansa au TB.
That's right.
Hiyo ni kweli.
But if you believe it, you're healed anyhow.
Lakini kama utaliamini, umeponywa hata hivyo.
Your faith has saved you.
Imani yako imekuokoa. Endelea.
There you are, the omnipresence of the living God.
Haya basi, kuwepo kila mahali kwa Mungu aliye hai.
I challenge your faith.
Ninaipa changamoto imani yako kama unaweza kuamini.
If thou canst believe. Now He has risen from the dead.
Sasa amefufuka kutoka kwa wafu, yuko hapa pamoja nasi.
He's here with us. That's Him.
Huyo ndiye. Hayo ndiyo mambo yale yale aliyofanya alipokuwa hapa duniani.
That's the very things He did when He was here on earth. 2,000 years has passed. He's still alive. And He's alive forevermore.
Miaka 2000 imepita, yeye bado yu hai na yu hai milele na milele.
Just believe. Have faith.
Amini tu, kuwa na imani.
I don't know you, lady.
Sikujui mama, sijawahi kukuona maishani mwangu, sijui chochote kukuhusu.
I never seen you in my life. Know nothing about you. That's true, isn't it?
Hiyo ni kweli, sivyo? Yesu Kristo anakujua.
Jesus Christ knows you.
Ikiwa Mungu atanifunulia kilichokuleta hapa, utamwamini na kuniamini mimi kuwa ni nabii wake?
If God will reveal to me what you're here for, will you believe Him and believe me to be His prophet?
Kama atafanya hivyo, unajua kitu fulani kimenitia upako.
If He'll do that, you know something's got me anointed.
Ungepaswa kujua ni hicho.
You'll have to know it's that.
Sasa kama ningesema nitaweka mikono yangu juu yako upone, ungekuwa na haki ya kutilia shaka hilo.
Now, if I said, I'm going to lay my hands on you, be healed, you'd have the right to doubt that. But if God tells me something that you know to be the truth, then you know whether that's truth or not.
Lakini kama Mungu akiniambia jambo fulani unalojua kuwa ni kweli, basi unajua kama hiyo ni kweli ama si kweli.
Is that right?
Je, hiyo ni kweli?
It's a female disorder.
Ni ugonjwa wa kike. Imefanyiwa upasuaji na kuona ukitoka kwenye meza ya upasuaji ukiwa na kitu cheupe juu ya uso wako, lakini haukufanikiwa.
Operated. I seen you coming off the operating table with something white over your face, but it wasn't successful.
Hiyo ni kweli.
That's right.
Lakini huyo ibilisi alijificha daktari asimuone, lakini hawezi kujifichia Mungu.
But that devil hid from the doctor, but he can't hide from God. Go home and be well, lady. Jesus Christ has healed you and made you well.
Nenda nyumbani ukawe mzima, mama. Yesu Kristo amekuponya na kukupa afya.
If you can believe.
Ikiwa unaweza kuamini.
I'm a stranger to you, lady.
Mimi ni mgeni kwako mama.
Do you believe Jesus Christ, God's Son, is here?
Je, unaamini kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu yuko hapa?
Do you believe that He'll make you well?
Unaamini atakuponya? Kisukari si kitu kwa Mungu kuponya.
Diabetes is nothing for God to heal. You believe He'll make you well?
Unaamini atakuponya?
Then go home and receive your healing in the name of Jesus Christ, God's Son.
Basi nenda nyumbani ukapokee uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Amina.
Come, little lady. Do you believe?
Njoo hapa mama. Unaamini?
Now stop thinking that back there. It is not a telepathy.
Sasa acha kuwaza hayo huko nyuma.
You can't get away with it now.
Sio telepathia, huwezi kupita nayo sasa. Ngoja nikuonyeshe.
Let me show you. I don't know this woman.
Simjui mwanamke huyu. Weka mikono yako juu ya yangu mama.
Lay your hands on mine, lady.
Ikiwa Mungu atanifunulia shida yako ni nini?
If God will reveal to me what's your trouble, me looking this way, you know I'm not reading your line.
Ninaangalia upande huu, unajua sisomi akili yako. Kama Mungu atanifunulia shida yako ni nini?
If God will reveal to me what's your trouble, will you believe Jesus Christ is the Son of God and I be His servant?
Je, utaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu nami ni mtumishi wake?
If you will raise up your hand.
Kama utaamini, inua mkono wako.
You got a female trouble, a lady's trouble.
Una shida ya kike, shida ya mwanamke.
That's You did have, you have it now.
Hiyo ni kweli.
You're healed.
Ulikuwa nayo, huna sasa, umepona.
Go on your road and rejoice and be glad.
Nenda zako na ufurahi na kushangilia. Njoo Bwana.
Come, sir.
Maskini tatizo hilo la figo na jambo fulani linalokusumbua.
That old kidney trouble and something bothering you, you believe God will make you well?
Je, unaamini Mungu atakuponya?
Heal you of it? Then in the name of Jesus Christ, receive your healing and go on your road rejoicing.
Akuponye huo? Basi katika jina la Yesu Kristo pokea uponyaji wako na uende zako ukishangilia. Amina.
God bless you, brother.
Mungu akubariki ndugu.
Believe.
Amini.
How do you do, lady?
Uhali gani mama? Hivi hungependa kwenda kula chakula kizuri tena kama ulivyokuwa ukifanya?
Wouldn't you love to go eat a good meal again like you used to?
Umekuwa na wasiwasi sana, sivyo?
You've been all nervous, haven't you? Caused a peptic ulcer in your stomach.
Ilisababisha kidonda cha tumbo kuwa tumboni mwako.
Go get you a hamburger and eat it.
Nenda ukajipatie sambusa ya nyama ukale.
Jesus Christ.
Yesu Kristo amekuponya. Nenda zako ukishangilia.
If thou canst believe, have faith in God. Do you believe? The living, omnipotent Christ is present here now to heal every person in here.
Kama unaweza kuamini, uwe na imani kwa Mungu. Unaamini? Kristo aliye hai mwenye uwezo wote yuko hapa sasa kuponya kila mtu hapa ndani.
Just a moment. Way back down the line, sitting right down here, sits a young man.
Hebu kidogo, huko nyuma kabisa kwenye mstari, anayeketi papa hapa chini, ameketi kijana. Imani yako ni kubwa kuliko vile ulivyofikiri ulikuwa nayo, mwanangu.
Your faith's bigger than you thought you had, son. You had heart trouble, didn't you?
Ulikuwa na shida ya moyo, sivyo?
If that's right, stand up on your feet.
Ikiwa hiyo ni kweli, simama kwa miguu yako.
Jesus Christ healed you, son. You're well.
Yesu Kristo alikuponya mwanangu.
Go on your road and be well.
Uko mzima. Nenda zako ukawe mzima.
Do you believe Him?
Je, unamwamini?
Have faith in God.
Uwe na imani katika Mungu. Hapa kuna mwanamume nisiyemjua.
Here's a man I don't know. We're strangers to each other.
Hatufahamiani mmoja kwa mwingine.
I believe this man was baptized this morning, but I don't know you.
Ninaamini mtu huyu alibatizwa asubuhi ya leo, lakini sikujui, sijui chochote kukuhusu.
Don't have no idea about you. Is that right?
Je, hiyo ni kweli?
If Jesus Christ will reveal to me what you're here for, will you accept it?
Ikiwa Yesu Kristo atanifunulia kilichokuleta hapa, utakubali?
How many in the audience will receive it right now? If thou canst believe.
Je, ni wangapi katika wasikilizaji wataipokea sasa hivi?
Just have faith, don't doubt.
Kama unaweza kuamini. Kuwa tuna imani, usiwe na shaka.
The man has a skin trouble.
Mwanamume huyo ana shida ya ngozi.
That's right.
Hiyo ni kweli. Nami naona unakuwa ni shida ya tezi dume pia.
And I see it's a prostrate trouble also. That's right. If it is, wave your hand.
Hiyo ni kweli. Ikiwa ndivyo, punga mkono wako.
And I see something dark standing between you and a woman.
Na ninaona kitu cheusi kimesimama kati yako na mwanamke fulani, ni mkeo.
It's your wife. You're praying for her.
Unamwombea.
She's a sinner, and you want her to become a Christian.
Yeye ni mwenye dhambi na unamtaka awe Mkristo. Hiyo ni Bwana asema hivi.
That's thus saith the Lord.
Hiyo ni kweli.
That's right.
Nenda uweke mikono yako juu yake na umwombee, kwamba Mungu aliye mbinguni atafunua umuhimu wa mambo haya ambayo ni halisi.
Go lay your hands on her and pray for her. God in heaven, reveal these things. Do you believe?
Unaamini? Je, unaamini ya kwamba Mungu atafanya jambo hilo?
Do you believe that God will do it?
Kama unaweza kuamini.
If thou canst believe, I challenge your faith way back in the back, wherever you are.
Ninaipa changamoto imani yako. Huko nyuma kabisa, popote ulipo, tazama na uishi.
Look and live. Have faith in God wherever you are.
Uwe na imani kwa Mungu popote pale ulipo.
If thou canst believe, all things are possible.
Kama unaweza kuamini, yote yanawezekana.
If you can believe.
Kama unaweza kuamini.
Watch. Look this way. Pray.
Tazama, angalia huku, omba.
You say, what are you watching, Brother Branham?
Unasema, unatazama nini ndugu Branham?
Rebecca, come back this way a little, honey. Stop right where you are.
Rebeka, rudi hivi kidogo mpenzi.
There's my little girl who someday will be a prophetess also.
Simama hapo hapo ulipo. Huyo ni msichana wangu mdogo ambaye siku moja atakuwa nabii mke pia. Yule mama aliyesimama hapo karibu nawe mpenzi, aliyevalia kofia nyeupe, anasumbuliwa na tatizo la uwazi wa pua.
That lady standing right there by you, honey, with the white hat on. She's suffering with the sinus trouble.
Inua mkono wako ama simama kwa miguu yako mama.
Raise your hand and stand to your feet, lady.
Unaomba kwamba Mungu akuite, anijalie nikuite.
You're praying that God would let me call you. Is that right?
Je, hiyo ni kweli?
Let my little girl lay her hands on you there.
Hebu msichana wangu mdogo akuwekee mikono yake hapo.
Oh, eternal God, in the name of Jesus Christ, I rebuke that demon that's bothering that woman and let it be removed in Christ's name.
Ee Mungu wa milele, katika jina la Yesu Kristo ninakemea huyo pepo anayemsumbua mwanamke huyo, na aondolewe katika jina la Kristo. Amina.
Oh, blessed be the name of the Lord.
Lo, jina la Bwana libarikiwe.
May the Lord Jesus reveal Himself to you.
Bwana Yesu na ajifunue mwenyewe pia.
Do you believe He's here?
Je, unaamini yuko hapa?
Then let me tell you, every one of you right now, if you can believe it, Jesus Christ makes every one of you well right now.
Basi hebu niwaambie kila mmoja wenu sasa hivi, kama mnaweza kuamini, Yesu Kristo anamponya kila mmoja wenu sasa hivi. Ikiwa maneno yangu ni kweli hapa, ni kweli hapo.
If my words is true here, it's true there.
Ikiwa utafanya kile ninachokuambia ufanye, unaweza kuponywa sasa hivi.
If you'll do what I tell you to do, you can be healed right now. Do you believe it?
Je, unaamini hivyo?
Then put your hands on one another. Just lay your hands over on one another, inside or out.
Basi wekeaneni mikono yenu mmoja juu ya mwingine. Wekeaneni tu mikono yenu ninyi kwa ninyi, ndani au nje, msitie shaka.
Don't you doubt. I heard a deaf spirit leave.
Nilisikia roho ya ukiziwi ikiondoka. Huyu hapa Kristo aliyefufuka.
Oh, eternal and blessed God.
Ee Mungu wa milele na mbarikiwa, katika jina la Bwana Yesu natoa changamoto kwa kila roho mchafu
In the name of Christ the Lord.
katika jina la Kristo Bwana, kwamba itaondoka mahali hapa, iwatoke watu hawa. Najalia Roho Mtakatifu mkuu sasa abatize kila mtu humu ndani kwa imani kuu ya kuamini.
Oh, Satan,
Ee Shetani, wewe pepo, umetudanganya vya kutosha. Kristo amefufuka, amesimama hapa akiwa na funguo za mauti na kuzimu zikiwa zinaning'inia juu yake.
The power of healing has been
Nguvu za uponyaji zimelipiwa, nasi tunakuapisha kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwamba uwatoke watu hawa. Toka ndani yao Shetani, ili waende wakaponywe.
If you believe with all your heart,
Kama unaamini kwa moyo wako wote kwamba Yesu Kristo alikuponya, simama kwa miguu yako na ukubali nguvu za kiungu za uponyaji za Mwenyezi Mungu. Jambo ndilo hilo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Bariki Bwana. Ninyi kila mmoja mmeponywa. Simama kwa miguu yako na umpe Mungu sifa. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tumpe yeye sifa tunapoinua mikono yetu na kumsifu.
Bless the Son of the living God.
Abarikiwe mwana wa Mungu aliye hai. Amina.